Hello Team Kadala, good morning. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. Just take it. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Today we have received 100 broiler, the second batch. The first batch now they have 3 weeks. Yes. Hawa ni broiler tumewapokea leo, wako 100, ni kundi la pili. Kundi la kwanza tayari wana wiki 3. Lengo letu ni kuto kupoteza soko hapo katikati. Wanapoisha wale basi hawa nao wanaingia sokoni. Kwa hiyo tunataka tuwe tunapokeza, ndivyo tunavyofanya mara nyingi. Sasa tunataka tuwahesabu na keji yetu ndo kama mnavyoiona iko very very smart. Na hapa tayari tumeshaweka 20. So I'm going to count them to make sure they are 100 in number or 100 and something. So if they are not 100, so I can communicate with the company. Kama hawajatimia, ninaweza kuwasiliana na company na kutoa taarifa zangu. So sasa tunakwenda kuwahesabu hawa broiler wetu. Hapa tunawachukua watano watano. Tunaona nawachukua watano watano. Hawa leo wanachangamka sana. Wengine wanakujaga wanyonge, lakini hawa wamekuja wanachangamka sana. Wako 100 kamili. Hawa wako 100 kamili. Sasa hapa tunachofanya tumewapatia maji ya glucose. Baada ya muda fulani, kwa sababu nimekosa, sijaandaa bado, nimekosa, sikupata nafasi ya kwenda dukani. Kwa hiyo sina Trimafam, sina vitamin. Kwa sababu hiyo basi nimewapa, watashinda na haya maji ya glucose mpaka jioni nitakapokuwa tayari nimepata ile Trimafam antibiotic na Amitoto vitamin, nitachanganya pamoja alafu nitaendelea kuwapatia. Usisahau Amitoto ni vitamin, inampa hamu ya kula, inamfanya apende kula kula. Lakini Trimafam ni dawa ambayo tunakausha vitovu vya wale vifaranga, lakini pia kule kuharisha kwa awali. Unajua hata mtoto mdogo anapozaliwa anakuwa anaharisha sana, wanatumia madrip water, si manini, yani wazazi wanahangaika. Ndipo hata kwenye vifaranga kule kuharisha kule, ndio maana tunaanzishia antibiotic mapema, inasaidia kukata ile kuharisha. Wengine unakuta wamegandia kinyesi sehemu za kutolea kinyesi, unakuta kinyesi kimegandia hapo. Ile antibiotic ndio inakusaidia wewe kuweza kutoa ule uharisho na kutengeneza matumbo yao, kusafisha matumbo yao yakawa tayari kupokea chakula ambacho anakula yeye badala ya chakula kutoka kwa mama yake. Sio kama naeleweka hapo. Kwa hiyo tunapowapatia antibiotic tunakausha vitovu, lakini pia tunawapatia vitamin ili waweze kupata hamu ya kujituma kuja kula chakula. Hapa sasa, hapa chini wanatafuta hivi, hatujawawekea chakula.
Kwa hiyo wanatafuta, kwa sababu wanatafuta hatujawekea chakula, na sisi tutawachukulia chakula. Tulitakiwa tuwe tumeshawawekea chakula mahali hapa, lakini hatujaweka kwa sababu yani hatujaweka, tutaweka. Kwa hiyo ukiweza wewe unaweka kabisa chakula, wanaposhuka wanakuwa tayari wana chakula. Lakini maji tumewawekea, wamekimbilia maji, wamekunywa kunywa, na wengine bado wanakunywa, lakini baada ya muda wakishaanza kudonoa donoa chakula watakunywa haya maji. Haya maji yana glucose kwa sababu ya kuondoa uchovu ule wa safari. Kwa bahati njema wako 100 na sijapata kifo hata kimoja. Na mimi hapa nitahakikisha hakuna kifo kitatokea hapa kwangu. So long wamekuja wako wazima na salama, basi wa hapa kwangu hawawezi kupata kifo. Wataingia sokoni wakiwa 100 kama ambavyo wamekuja. Kwa hiyo ili wewe uweze kuepusha hivi vifo, tumia zile dawa ambazo nimekuelekeza. Nenda kwenye clip zile ambazo zina vifaranga na nimeshika dawa mkononi, nimekuelekeza mara mbili, nimeshika dawa mkononi, nimekuelekeza dawa gani unatakiwa uanze nazo unapopokea vifaranga wako, ili kwamba vifaranga wako waende vizuri na wasikusumbue na vifo vifo vya mapema. Sijui kama naeleweka wapendwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Ninakusihi sana subscribe channel yetu ili uweze kukua. Tunakimbilia sasa kwenye subscribers 3,000. Tuko chini sana. Ninawaomba, najua ni wengi mnapitia channel yangu, lakini wengi hawasubscribe. Ninakuomba sana usubscribe tu ili kwamba uweze kuniunga mkono na mimi channel yangu iweze kukua. Kwa hiyo hapa leo tumewapokea leo, kesho ndo tunaanza kuhesabu siku ya kwanza. Kesho ndo siku yetu ya kwanza. Tutaenda kesho siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya sita tutawapa maji plain. Ya saba tutawapa chanjo ya kwanza Newcastle. Ya 14 tutawapa chanjo ya pili Gumboro. Baada ya hapo mimi nitawapotezea, tunawapa antibiotic na vitamin ili kwamba niwapeleke sokoni, kwa sababu sitaki kuwapa chemicals nyingi wakati wanaliwa kwa muda mfupi sana. That's all for today. Nilikuwa nataka tu niwaonyeshe kwamba tumepokea vifaranga wetu. Mimi nawapenda sana. Ninachokusihi tu, I'm humbled, please, na kuomba usubscribe channel yetu. Na kuomba sana usubscribe channel yetu. Na hawa ndio vifaranga ambao tumewapokea. Hebu tazama keji ilivyo nzuri, safi na salama. Salama kabisa kwa vifaranga wetu. Hakuna magonjwa hapa, hakuna nini hapa. Usalama uko mkubwa, wala mdudu hawezi kupenya popote. Madirisha ni makubwa. Hebu aonyeshe madirisha. Unaona madirisha ni makubwa, lakini tumepiga wavu ambao hata mjusi hawezi kupenya. Unaona, hata mjusi hawezi kupenya. Kwa hivi ni sisi tu kuchangamka, ni sisi tu kuandaa mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kuku wetu. Mimi nakupenda sana, ndio maana nakuletea vitu moto moto. Zaidi ya hapo sina la ziada. Chao. Endelea kuenjoy kuku hao. Fungua mfuko chapu, lete chakula. Fungua mfuko chapu, chukua kisu.